Yes, bana, mambo vipi?
Bana, huku mambo yako mazuri na tunamshukuru Mungu kwa namna moja ama nyingine. Habari za Tanzania?
Bwana, na sisi tunasema nashukuru Mungu. Bana, tunafahamu ya kwamba tarehe 16 kuna kwenda kucheza mchezo wa kwanza kwenye michuano mikubwa kabisa ya kimataifa kati ya Yanga, kati ya Simba dhidi ya Power Dynamos ya hapo nchini Zambia. Na ukiwa kama moja ya waandishi ambao wanapatikana kwenye jiji hilo la Zambia, tukasema nikupigie ili mradi uweze kutujuza maandalizi yapoje ama nini ambacho kinaendelea, wa Zambia wanazungumza nini kuelekea mchezo huo.
Bana, kutoka hapa nchini Zambia, na kama unavyotambua kuhusiana na kombe la klabu bingwa barani Afrika kati ya Simba dhidi ya Power Dynamos kutoka hapa nchini Zambia. Kijiografia tu mambo yakiwa yanaendelea vizuri, na ukitazama hata wakazi wa hapa Zambia wakiwa wanasubiri kwa hamu kuelekea mchezo huo ambao utakayeenda kupigwa tarehe 16 ya mwezi huu wa 9 mwaka 2023. Ukitazama jiografia, mazingira yako mazuri, na hata ukitazama raia wa hapa nchini Zambia wote wao wakisubiri kwa hamu kuelekea katika mchezo huo. Ukiangalia nje ya uwanja, mazingira tu jinsi uwanja ambapo ulipokuwa umeandaliwa kuelekea mchezo huo unadhihirisha dhahiri wa shahiri watu wakiwa wamejiandaa vizuri kabisa kuelekea katika mchezo huo. Nikwambie kitu kimoja kwa hapa nchini Zambia, kila mmoja ana hamu ya kuja kuitazama Simba, na Simba siku zote wa Tanzania na huko na huku wa Zambia wao wakijua kwamba Simba ni klabu kubwa barani Afrika, na kama unapotambua kwamba Simba wao wapo nafasi ya 7 kwa ubora wa barani Afrika, na isitoshe wapo katika kombe la African Super League ambayo itakayoenda kuanza Oktoba 20. Kwa hiyo kwa ukubwa tu wa Simba, kwa hiyo hata wa Zambia wenyewe wakiwa wanasubiri kwa hamu kuja kutazama huu mchezo, ingawa Power Dynamos nao pia ni timu ambayo imeimarika kwa namna moja ama nyingine kwa siku za hivi karibuni. Tulishuhudia mchezo wa Simba hapo Tanzania, mchezo wa Simba Day, tumeona Power Dynamos walikuwa wanafunguka zaidi wakiwa wanaprocess mpira vizuri, lakini tu kwa sababu Simba wao wako bora zaidi au imara zaidi, ndio mwisho wa siku Simba wameweza kupata matokeo. Lakini tu ukitazama mchezaji mmoja mmoja hapa Zambia, mchezaji wa Power Dynamos, na imani kabisa kuna kitu ambacho kitakachoenda kutokea kwa uzuri zaidi.
Umezungumzia mchezo ambao ulichezwa kati ya Simba na Power Dynamos, mchezo wao wa mwisho. Na kumbukumbu inasema mchezo huu ulichezwa ni Agosti 6 kwenye siku ya Simba Day pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Matokeo yalikuwa ni magoli 2-0, kwa maana kwamba Simba aliweza kupata ushindi wa magoli 2 mbele ya Power Dynamos. Nataka nifahamu Wazambia bado wana matumaini ya kwamba kweli wanaweza kupindua meza kwa Simba, mnyama ambaye huwa anaamini yeye muda wote anapata matokeo. Wazambia wanazungumzaje mara baada ya kutazama mchezo wa kwanza ambao waliweza kupoteza magoli 2-0?
Wazambia wenyewe bado wana matumaini kuhusiana kuelekea katika mchezo huo. Nikwambie kitu kimoja, mchezo wa Simba Day ule ni mchezo kama vile ni bonanza. Kwa kama ni bonanza, ina maana kwamba hata makocha ya timu zote mbili wanakuwa hawaingii na zile mbinu ambazo zinazohitaji kwenda kuwapa matokeo. Kwa huenda ikawa hata Power Dynamos wenyewe waliingia katika ule mchezo wakiamini kwamba huu ni mchezo hauna faida, ni mchezo ambao wa kwenda kufurahisha au kwenda kusherehesha kuelekea hiyo ya siku ya Simba Day. Lakini haya ni mashindano ambayo yanayoenda kutarajiwa kwa tarehe 16 ya mwezi huu wa 9. Kwa hiyo kila mmoja anajua kitu ambacho anakachoenda kukifanya hapo siku za usoni. Na ukitazama tu kikosi cha Power Dynamos, takriban ni wachezaji 6 ambao hawakuwepo katika ule mchezo ambao waliocheza Simba dhidi ya Power Dynamos. Ukimtazama Lawrence Mulenga, huyu ni golikipa ambaye ni namba 1 kwenye kikosi cha Power Dynamos, lakini siku ile hakuwepo. Kwa maana hiyo, kwa hiyo kipa mwenyewe namba 1 hayupo katika mchezo. Kwa hiyo unaona kabisa jinsi gani mchezo utakuwa ni mwepesi zaidi. Ukienda kwa Jackson Kakunta, huyu ni kiungo mkabaji wa kikosi hiko cha Power Dynamos, naye pia hakuwepo katika kikosi hiko cha Power Dynamos kuelekea mchezo huo siku ya Simba Day. Ukimtazama John Soko, huyu ni midfielder ambaye ni namba 8 kwenye kikosi hiko cha Power Dynamo. Kwa hiyo ni jinsi gani ule mchezo ulikuwa hauna faida kwa timu zote mbili isipokuwa ni kwenda kusherehesha siku ya Simba Day, lakini mchezo ambao utakaoenda kutoa taswira nzuri kuelekea siku ya tarehe 16 ya mwezi huu wa 9 kuelekea michuano ya klabu bingwa barani Afrika, naona kabisa Power Dynamo wataenda kuwaonyesha Simba kwamba ni timu ambayo iliyokuwa iko bora zaidi, na ukumbuke ya kwamba hapa Zambia Power Dynamo ndio mabingwa, hilo nadhani itakuwa unalifahamu, ni mabingwa hapa Zambia na ni miongoni mwa timu ambazo ni tishio. Hata ukimtazama Chota Clatous Chama hapo Tanzania ana uwezo mkubwa sana, na pia alishawahi kupita kwenye kikosi hiki cha Power Dynamo. Kwa hiyo Power Dynamo naiona kabisa inaenda kufanya vizuri katika mchezo huu, isipokuwa tu Simba wao ni klabu kubwa hapo Tanzania na barani Afrika kwa ujumla.
Bana, tunafahamu ni siku mbili pekee ama tatu zimesha timu tangu lile draw ichezeshwe ya kuelekea kwenye ligi ya vilabu vinane vikubwa Afrika, kwa maana kwamba Super Cup. Na Simba tayari wameshapangiwa na Al Ahly, na hivi sasa mnyama kwenye viwanja vyake kule Bunju wameshaanza mazoezi mazito kwa ajili ya kuweza kumkabili huyu Mwarabu Al Ahly. Kwa jinsi ambavyo draw ile imepangwa, Simba kupangiwa na Al Ahly, wewe kama mwandishi unaonaje taswira ya uongozi wa Power Dynamos wa Zambia? Hawana hofu yoyote kusema kwamba hawa Simba anakwenda kucheza na Al Ahly, je, sisi tutawaweza? Wewe mtazamo wako upoje kwenye hili?
Ukitazama kiongozi wa Power Dynamo, kila kiongozi ambaye anaiongoza Power Dynamo anajua na anatambua kwamba Simba ni timu moja kubwa barani Afrika. Kwanza kuingia kwenye kombe hili la African Football League, kwa maana kwamba wameshabaini kwamba Simba ni klabu kubwa barani Afrika. Ukitazama kwa timu zote barani Afrika zipo takriban ya timu nyingi mno, lakini Simba tu ndio ambao walioweza kupata nafasi hiyo kuingia katika kombe hilo la African Football League. Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo, kila kiongozi anatambua na ukubwa wa klabu ya Simba na wanafahamu kwamba Simba nao pia wamepangiwa na Al Ahly kuelekea katika mashindano hayo. Lakini kitu ambacho cha kukitazama kwa upana zaidi, Power Dynamo ataingia katika huu mchezo, yeye hatakuwa na stress yoyote, kwa maana kwamba hatakuwa na mchezo mgumu mbele yake. Ni mchezo mmoja tu ambao yeye anautazama kwa jicho la tatu. Ni mchezo gani? Ni mchezo huu ambao wa klabu bingwa barani Afrika. Na ukitazama kwa nafasi ambazo za Power Dynamo, kwanza utambue yeye ni bingwa hapa nchini Zambia. Pili, utambue kwamba anaingia katika mashindano haya ni kama vile anaenda kwa mara yake ya kwanza kuingia katika hatua hii. Endapo akifanikiwa kumfunga Simba home and away, kwa maana kwamba ataitengeneza historia ya kuingia katika hatua ya makundi kwa mara ya kwanza. Nilipata bahati ya kuzungumza na mchezaji wa Power Dynamo, kitu ambacho alichoniambia huyu Linus Makwaza ni anasema kwamba sisi tuna ndoto na kwenda kushiriki michuano hii katika hatua ya makundi. Tangu ilipoanzishwa klabu hii ya Power Dynamo, wao hawajawahi kuingia katika hatua hii ya makundi. Kwa hiyo wao wenyewe binafsi wanatamani hii hatua ya makundi na wanahitaji kwa jicho la tatu, wao pia wakitamani hili. Kwa hiyo kama Power Dynamo wanatamani mambo makubwa kuelekea katika mchezo huu, basi nina imani kwamba Power Dynamo wameweza kuichanga karata yao vizuri ili mwisho wa siku waje kuwakabili Simba. Wao viongozi wanafahamu kwamba Simba ni klabu kubwa barani Afrika na hapo nchini Tanzania, hilo kwao halina shaka. Lakini tu kwa Power Dynamo wao wanaitaka hii nafasi ya kuelekea katika hatua ya makundi kwa mara yao ya kwanza.
Lakini wewe ukitazama ubora na sajili ambazo wameweza kuzifanya Power Dynamos, na bila shaka utakuwa unafahamu ubora wa Simba na sajili ambazo wameweza kuzifanya, ukiangalia kwa jicho lako la kiuandishi, tuache ule kwamba Mtanzania na Mzambia, unaona nafasi ya Power Dynamos kuweza kuifunga Simba kwenye mchezo huu?
Ukitazama kwa sajili ambazo Simba wamezifanya na ukitazama sajili ambazo walizozifanya Power Dynamo, ukitazama kwa mchezaji mmoja mmoja kwa upande wa Simba na kwa upande wa Power Dynamo, unagundua kabisa ni wachezaji wa aina gani. Tuanze kwa upande wa Power Dynamo, wachezaji ambao walioweza kuwasajili kwa msimu huu. Alex Ngonga, huyu ni mshambuliaji ambaye ni hatari kutoka taifa la Senegal.
Senegal tunafahamu kwamba ni miongoni mwa mataifa ambayo wanawatoa washambuliaji waliokuwa bora zaidi, na ukumbuke kwamba nchi ya Senegal ndiyo ambayo anayetokea mchezaji ambaye kwa hivi sasa yupo Al Nassr kutoka kule nchini Falme za Kiarabu. Hapa namzungumzia Sadio Mane. Kwa hiyo Senegal ni nchi bora zaidi katika nchi ambazo zinazowatoa washambuliaji. Kwa hiyo Alex Ng'onga na imani kwamba ni mchezaji mzuri kwelikweli, ambao ndio usajili ambao walioweza kufanya hawa Power Dynamos katika taifa hili la Zambia, na ndiye mchezaji hali kwenye kikosi hiki cha Power Dynamos. Kwa hiyo kama Power Dynamos wao wameamua dhahiri kuweza kumsajili mchezaji ambaye ni hali na kuweza kumsajili mchezaji ambaye ni mzuri zaidi, na imani kwamba hata wao Power Dynamos wanajua kitu ambacho watakachoenda kukifanya. Ukimtazama Spencer Tauntu, huyu ni pia ni mchezaji aliyesajiliwa kwa msimu huu kwenye kikosi hiko cha Power Dynamos. Kwa hiyo Biston Banda huyu pia ukumbuke kwamba ana udugu na yule mchezaji ambaye alikuwa klabu ya Simba. Hapa namzungumzia Peter Banda ambaye ameondoka kwenye kikosi hiko cha Simba kuelekea katika changamoto zingine za vilabu. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wamewasajili, huenda ikawa kuna utofauti mkubwa sana ukitazama wachezaji ambao waliowasajili Simba na wachezaji ambao waliowasajili Power Dynamos. Kwa hiyo unaiona kabisa Power Dynamos wameweza kuwasajili wachezaji kulingana na fanbase yao au wigo wao au ubora wao wa klabu yao, na hususan katika utendaji ama bajeti yao katika klabu hiyo ya Power Dynamos. Ukienda kwa upande wa Simba, wamemsajili Willy Andre Onana, huyu tunafahamu alikuwa MVP katika ligi ya Rwanda, na wamemsajili Aubin Kramo kutoka pale nchini ASEC Mimosas Ivory Coast, na pia wameweza kumsajili MVP pia kutoka pale nchini Cameroon, hapo namzungumzia Che Malone Fondoh. Ukitazama kwa sajili hizi tu tatu, klabu ya Simba wamesajili wachezaji ambao wenye mafaili makubwa. Ukianza na Onana, alikuwa MVP pale nchini Rwanda na mchezaji ambaye anakuofa si chini ya nafasi tatu akiwa katika uwanja. Ana uwezo wa kusimama kama central namba 10 pale ama behind the striker, lakini pia ana uwezo wa kusimama typical namba 9. Huyu ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kukupa au kukuofa vitu vitatu akiwa ndani ya uwanja. Ana uwezo wa kutokea pembeni, kuingia kati, kucheza kama winga, na pia ana uwezo wa kusimama juu kuwa kama namba 9. Ukienda kwa upande wa Aubin Kramo, naye pia ni kadhalika, ana uwezo wa kufunga, ana uwezo wa kutokea pembeni na ana uwezo wa kusimama kama namba 10. Ukienda kwa upande wa Che Malone Fondoh, huyu ni beki ambaye ni MVP kutoka pale nchini Cameroon, naye pia anakuweza kuofa vitu viwili akiwa katika uwanja. Kwanza ana uwezo wa kusimama kama central defender kwa maana kwamba namba 5, na pia ana uwezo wa kupanda juu na kushuka kuja kuchukua mipira na kupeleka juu. Ana uwezo wa kuanzisha mashambulizi pindi pale timu yake itakapokuwa imeweza kushambuliwa, na ana uwezo wa kupiga counter attack, na ana uwezo wa kupiga pasi si chini ya mita 50 mpaka mita 70 ndani ya uwanja. Kwa hiyo ukitazama hizo data ambazo nilizokuambia hapo, utakuja kugundua kwamba Simba wameweza kuwasajili wachezaji bora zaidi kuliko hawa Power Dynamos. Huenda ikawa kutokana na ubora wao Simba, kutokana kuwa namba 7 kwa ubora wa Afrika barani Afrika, na huenda ikawa wao wameweza kujiimarisha zaidi kwa msimu huu kutokana na madhaifu ambayo waliokuwa nayo msimu uliopita.
Sawa, tumalize na hii ya mwisho. Tunafahamu ya kwamba siku 6 zimetimu tangu afisa habari wa klabu ya Simba, namzungumzia Ahmed Ally, alipotangaza ya kwamba wanachama, washabiki sambamba na wapenzi wa klabu ya Simba ambao watataka kwenda kuisapoti timu yao, ndipo basi maalum ambalo limeshaweza kuandaliwa, ambalo basi hilo litaondoka nchini kuelekea Zambia siku ya tarehe 13 Septemba saa 1 usiku na litafika mjini Ndola majira ya siku inayofuata, kwa maana kwamba tarehe 15 Septemba. Swali langu ni hili, hali ya hewa huko ipoje? Huenda wanachama wa Yanga wanajiuliza kwamba wabebe makoti, kwamba ni baridi sana, ama hali ipoje kwa msimu huu?
Bado sijakupata vizuri, umesema swali lako?
Swali langu ni kwamba hali ya hewa ipoje nchini Zambia kwa ajili ya wanachama ambao wamejiandaa kuja kuishangilia timu yao?
Kwa hapa Zambia, mashabiki wa Simba.
Ndio. Ndio.
Mashabiki wa Simba hapa nchini Zambia, wao pia wakiwa wanapata taarifa kutoka hapo Tanzania na hususan hapa Zambia, Kuna wakazi wa huko Tanzania na pia kuna wanafunzi nao pia wakiendelea kusoma hapa nchini Zambia, na hususan kuna watu ambao wameweza kuweka makazi yao hapa ya kuishi ya kudumu, lakini pia ukiangalia uraia wao pia ni Watanzania. Lakini ukitazama tu kwa hapa wa Zambia ambao wapo wa Tanzania na pia ni wapo mashabiki wa Simba, wao wakiwa na matumaini kuja kuwapokea hao mashabiki wa Simba wanaotokea hapo nchini Tanzania. Na kiukweli nikwambie tu hapa mashabiki wa Simba wapo wengi kwelikweli, wakiwa na wao wakiwa wanasubiri kwa hamu kuja kuiona Simba. Na nikwambie tu Simba haijawahi kuja hapa nchini Zambia kwa miaka hivi ya hivi karibuni. Kwa hiyo ukitazama ndani ya miaka 5 Simba hii ndiyo mara yake ya kwanza kufika hapa nchini Zambia kwa miaka hii 5 tangu ilipokuwa imeingia. Kwa hiyo ukija kutazama tu takriban ya miaka 5 unakuja kugundua kwamba ni muda mrefu kwelikweli. Wa Zambia wanatamani kuja kuiona Simba, na kwa baadhi ya sajili ambazo walizoweza kuzisajili Simba wanatamani kuja kuwaona, wanasikia tukina Onana na wanaona picha tukina Chamberlain, wanaona vitu kadha wa kadha zikiwa zinaendelea. Kwa hiyo wakazi wa hapa Zambia na wao pia wakisubiri kwa hamu kuja kuwaona Simba. Na kitu kimoja ambacho wao wakiwa wanakitamani zaidi kuja kumwona ni afisa habari wa klabu hiyo ya Simba Ahmed Ally. Wanapenda vile ambavyo anavyoongea, anavyoendesha, anavyofanya mambo yake katika sekta yake hiyo ya kutoa taarifa katika klabu hiyo.
Bana, mimi nakushukuru sana, ila naomba nikutafute siku moja kabla mchezo kuchezwa.
Basi shukrani sana, wasalimie wa Tanzania huko.
Asante.